Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Na tutafanya show kubwa, show pana, show ndefu na kiujumla ni kwamba tangu mwanzo watu waliona kama jukwaa ni gumu, lakini jukwaa limekuwa lepesi kwa sababu ya vibe, ngoma za vibe. Kila siku nimekuwa nikiwaambia wasanii, aso mziki sio lazima ujumbe peke yake. Mziki ni pamoja na ladha. Weka ladha, watu wa enjoy, watu wa fly. That is the maana unaona inakuwa kwangu ni rahisi kufunika kwenye show. Nimeimba mapiano ambayo inaitwa Kanyaga Twende, ambayo ni ngoma ya msanii wangu Snopa Big Samdadi. Nyimbo ambayo inafunika mapiano zote zilizotoka. Wametoa mapiano wasanii wengi sana. Wametoa huyu Damian Soul, Sinani, Diamond, Harmonize, nani, wote wametoa mapiano. Lakini hii ya mapiano nilotoa inafunika zote na imefunga mstari wa mapiano zote. Zote walizotoa wale wasanii ni mavi matupu. Hii ndio mapiano imefunga mstari, Kanyaga Twende.
Harmonize anajiita teacher wa piano, unazungumziaje kuhusu hilo?
By the way, watu
Kama anajiita mtu yeyote anaweza kujiita, hata Arnold Schwarzenegger ni yeye anajiita, asubirie aitwe, watu ndio wamuite, au sio bana? Lakini mimi ninachoamini ni kwamba sisi tunatoa ngoma zetu kwa idea zetu, yeye anapiga remix. Sasa teacher ni yeye au wale ambao wameanzisha.
Baba Levo, mara mwisho kufanya interview na wewe ulisema kwamba Harmonize hawezi kwenda kufanya tour yoyote Ulaya ya kimuziki, lakini tumeona juzi ameondoka na ameondoka na msanii wake Ibra.
Yeah.
Sasa unaweza ukaikanusha kauli yako ama unaweza ukaisupport?
Kwenda Marekani, hata Saida Karoli anakwenda, unaenda kuenjoy, au sio bana? Twala tunataka hizo show alizopiga aposti namna alivyojaza watu. Wazungu wakasikize uhanangwa. Aposti watu walivyojaa. All in all, kwa mimi kama akifanya vizuri I'm happy, au sio bana? Hizi ni changamoto kwenye mziki, kuna changamoto nyingi. Kwa hiyo mimi nachokisema, nazungumzia mimi soon natoa EP yangu ambayo imeshirikisha wasanii wote wakubwa wa Tanzania, lakini pia nimepata bahati kupitia Diamond Platnumz, nimempata msanii pia wa nje mmoja. Yeah.
Ili msanii mchanga anayekuja aweze kusimama, kwa sasa hivi watu wanaamini lazima apitie katika level kubwa. Wewe umeamua kumshika mdogo wako huyo hapa ambaye ni msanii wako. Una mikakati yote ambayo umepanga kuhakikisha kwamba anaweza akasimama kama vile inavyotokea katika level nyingine ambapo wengine wanafanya?
Yeah. Snopa ni msanii wangu, nimemsainisha mkataba, nafanya naye kazi. Naamini kupitia mikono yangu nitamfikisha sehemu ambapo ataweza yeye mwenyewe kutembea yeye mwenyewe. Sio lazima umtoe mpaka aende mbali, hapana, lakini ukimsogeza sehemu watu wakamuona, watu wengine wakampenda, wakamtaka, anaweza kwenda kufanya kazi na watu wengine pia. Mimi sio kama wale ambao msanii akitoka kwao wananuna, hapana. Mimi ukimchukua msanii wangu, naona msaada wangu umemfikisha sehemu pazuri, aende. That enough.
By the way, watu walitegemea kuwa utatoa Senzela Nyoka ambayo amefika Rayvanny, lakini haujatoa mtoa piano. What's up?
Yeah, mimi sijatoa wimbo. Kanyaga Twende ni wimbo wa Snopa featuring Baba Levo. Mimi natoa ngoma yangu mimi mwenyewe nikiwa nimemshirikisha Rayvanny. Natoa nyimbo mbili zote nimemshirikisha Rayvanny. Nina nyimbo 7 zote nimefanya na Rayvanny.
Okay.
7. Kwa hiyo nachagua katika zile nitoe mbili kwa pamoja and then maisha mengine yaendelee.
Okay, moja.
Rayvanny ni rafiki yangu na ndio maana namshauri kwenye mambo mengi sana ya maisha yake na kila kitu. Hata kumuoa Paula nimemzuia asimuoe Paula mpaka ahakikishe kuona kichwa cha Paula kimetulia.
Okay.
Kwa sababu moja, Paula bado anakontroliwa na mama yake. Ili mwanamke aweze kuvumilia nyumba, lazima atoke kwenye akili ya mama yake, arudi kwenye akili ya mme, amsikilize mme wake. Ukiwa na mwanamke ambaye hakusikilizi wewe, anamsikiliza mama yake, hilo ni tatizo, asioe.
Okay. By the way, uliposti kitu kwenye Insta story yako, kitu ambacho watu wametafsiri kuwa umetupa dongo kwa Mwakinyo, kuwa anapigana na Kasena ndio maana anashinda. Hii imekaje?
Mwakinyo ni bondia wetu wa Tanzania na tuna haki ya kumchallenge. Tuna haki ya kumchallenge, asikimbie kimbie kwamba sio anakimbilia huku na huku, au sio bana? Tunamchallenge ili aongeze juhudi, awe na uwezo, kwa sababu mimi ninavyoona Twaha Kiduku anaweza kumpiga Mwakinyo, kwa mimi ninavyoona, au sio bana? Kutokana na mfumo. Shindano la juzi hapa Mwakinyo ameshinda, refa ndo ameamulia. Ule ushindi ule siutaki mimi.
Ule ushindi wa vile siutaki. Refa acha mtu apigwe ashindwe, umuone kabisa mtu ameshindwa. Tumeona Marekani mtu anapigwa, anaanguka, baadaye ananyanyuka anashinda. Yeah. Sasa Mwakinyo ule ushindi wa vile dakika mbili tu kampiga mtu, refa kashakuja kuamua, Mwakinyo kashinda. Ule ushindi wa vile hatuutaki.
Ukiwa kama shabiki wa Yanga, komenti yako kwenye jezi za Simba ni ipi?
Jezi za Simba ni jezi ambazo zimefanana na vitu vingi sana. Kuna jezi zimefanana na mijusi, zingine zimefanana na mazabibu, zingine mazambarau. Ni watu wamefananisha vyakula. Na hii ni kwa sababu ya mdhamini wao anatengeneza mambo ya juice.
Wakati jezi zinatoka, endelea.
Mwambwamwe. Mwambwamwe.
Wakati zile jezi zimetoka za Simba, ukaonekana unasema kwamba zile jezi Simba wamekopi Tunisia, kuna timu inaitwa Kapa, kitu ambacho si sahihi. Kapa ni kama wadhamini tu kwenye jezi. Ulikosea au makusudi?
Wameni edit, nilisema timu inadhaminiwa na Kapa. Habari ambao hawana weledi wameni edit kwamba nimesema ni jezi za Kapa, timu inaitwa Kapa. Nilisema timu inadhaminiwa na Kapa. Acheni editing. Never ever. All in all, I'm good. Nawapenda sana ndugu zangu. Wiki ijayo na sign udhamini mwingine, ubalozi mwingine. Mwambieni Mwijaku aache kusaini ubalozi wa 800,000. Atasaini sana alafu hela hakuna.
Okay.
Mwambwamwe.
Kwamba
Wanangu, mambo vipi? Si tunachapa hit au sio? Call me Blue Chao bila baba mtaala mfundi manyumba kiherehere. Sikia, sikia, sikia. Umejipatia danga, nimekupa hela ya kupanga. Na usiogope wanga, hilo danga ni mganga. Umenunuliwa gari, imelipwa mpaka ada. Sisi nunua tofali nikajenge nyumba kibada. Scratch chapa. Wote, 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 wote. Okay. Umejipatia danga, nimekupa hela ya kupanga. Na usiogope wanga, hilo danga ni mganga. Umenunuliwa gari, imelipwa mpaka ada. Sisi nunua tofali nikajenge nyumba kibada. Umepanda daladala, konda amekusahau. Eti kwako kuna panya, mpangishe bonge la nyau. Kanselele,